Taarifa ya habari, na ile ya pili itaangazia vichwa vya habari japo kwa muktasari tu kwa magazeti yaliyoweza kutufikia studioni ya leo. Leo Jumapili ya 26 katika mwezi huu wa sita kwa mwaka 2016, lakini kwa wenzangu Waislamu leo ni chungu cha 20 au Ramadhani ya 20. Nikukaribishe katika asubuhi njema. Lakini vingine kukumbushe mtazamaji kuendelea kuingia kwenye tovuti yetu ya Channel 10 ambapo utaweza wewe msikilizaji na mtazamaji kushiriki katika kutoa maoni katika tovuti yetu ya Channel 10 mtandaoni kwa siku leo, ambapo swali inauliza Uingereza kujitoa Umoja wa Ulaya. Je, kuna funzo lolote kwa nchi za Afrika ikiwemo Tanzania? Endelea kutoa maoni yako katika mtandao wetu wa channel10.co.tz. Tunaanza taarifa ya habari. Rais Dr. John Pombe Magufuli amezindua mpango mkakati wa kupunguza uhalifu nchini huku akilitaka jeshi la polisi kuwasaka kwa udi na uvumba majambazi nchini kote na kisha kuwachukulia hatua stahiki. Huyu hapa Victoria Robert anatupasha zaidi.
Akizindua mpango huo, Rais John Pombe Magufuli amesema mpango huo miaka mitatu ambao utaanza kutekelezwa katika mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Julai mosi utafanikiwa tu endapo wananchi watashirikiana kikamilifu na jeshi la polisi, huku akimtaka mkuu wa jeshi la polisi nchini Ernest Mangu kuhakikisha analisafisha jeshi lake kwa kuwachukulia hatua ikiwemo kuwafukuza askari wote watakaobainika wanakwenda kinyume na maadili ya kazi zao.
Endeleeni kuliamini jeshi la polisi. Endeleeni kushirikiana na jeshi la polisi. Endeleeni kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili Tanzania yetu iendelee kuwa salama. Kwa ushirikiano wenu mkubwa mtakaotoa kwa jeshi la polisi, nina uhakika tutaweza kushinda masuala ya ujambazi na masuala ya uharibifu na uhalifu unaotokea katika maeneo mbalimbali.
Na malengo yetu ni kupunguza uhalifu kwa 10% kila mwaka na kwa miaka mitatu mfululizo. Na kwa nchi za wenzetu waliotumia utaratibu huu, uzoefu unaonyesha kwamba walifanikiwa. Kwa wananchi, tutoe taarifa, tushirikiane na jeshi la polisi ili kuweza kupunguza na hata kumaliza kabisa uhalifu unaojitokeza katika maeneo yetu.
Tutakuwa na mawasiliano mazuri kati ya wananchi wanaoripoti matukio, lakini vile vile tutakuwa tuna mawasiliano mazuri kati ya pale kituo cha mawasiliano pamoja na magari yaliyoko doria. Vile vile tutakutengeneza utaratibu mzuri kwa jeshi la polisi kutoa taarifa mbalimbali kwa wananchi, ili wakati wote wananchi waweze kuelewa polisi wanahitaji nini kutoka kwetu, na sisi tuweze kujua pia tunahitaji huduma gani kutoka polisi.
Wakizungumza katika uzinduzi wa mpango huo ambao lengo lake kuu ni kukomesha uhalifu nchini, wafadhili wakuu wa mpango huo wakiwemo benki ya CRDB ambao wametoa zaidi ya shilingi milioni 320 kujenga kituo cha kisasa cha mawasiliano, pamoja na benki ya NMB ambao pia wamejenga vituo vya polisi viwili vinavyohama. Wamesema ulinzi na usalama ni jukumu la kila mwananchi na kwamba bila usalama na amani hakuna shughuli yoyote ya kijamii na kiuchumi inayoweza kuendelea.
Benki ya CRDB itaendelea kushirikiana na jeshi la polisi ili kuiwezesha kuimarisha hali ya usalama hapa nchini. Sisi wenyewe ni kati ya makundi yanayonufaika zaidi kuliko hata wengine kwenye maboresho ya uwezo wa jeshi hili. Biashara yetu sisi ni ya fedha, na fedha inawatamanisha watu wengi sana, hasa pale zinapokuwa nyingi mahali pamoja.
Vile vile tunaunga mkono siku hii ya usalama, siku ambayo inawapa fursa jeshi la polisi kuwaonyesha wananchi nini wanachofanya na watakavyoendelea kufanya siku zijazo. Tunasema uwezo zaidi, Usalama zaidi na ulinzi zaidi.
Hili swala hata sisi lilikuwa linatupasua kichwa sana, kuona kwamba askari polisi wa chini wanaweza wakafanya kazi kubwa sana, lakini wasiweze kupandishwa vyeo. Lakini kupitia dhana hii ya ushirikiano wa jamii pamoja na askari wa polisi, nina imani wale watu wanaofanya vizuri watapanda vyeo na usalama utaongezeka zaidi hapa nchini.
Awali, Rais Magufuli alizindua kituo cha kisasa cha mawasiliano kilichopo kituo kikuu cha polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ambapo akiwa katika viwanja vya Biafra alitembelea mabanda mbalimbali ya polisi ili kujifunza zaidi juu ya mpango huo wa kuboresha usalama wa raia. Hiki ni kituo cha polisi ambacho kina uwezo wa kuhamishwa kuenda katika maeneo mbalimbali katika mkoa wa kipolisi wa Kinondoni kutokana na mahitaji ya wananchi. Kutoka katika mkoa wa kipolisi Kinondoni jijini Dar es Salaam, Victoria Robert wa Channel 10.